Kuna wataalam wa tiba za asili, lakini Sheikh Issa Sultan ndiyo kiboko yao na habari ya mjini. Kutana na Sheikh Issa Sultan kwa huduma zifuatazo: kusafisha nyota, matatizo ya uzazi, mvuto wa mali, kuondoa nguvu za giza, kurejesha nguvu za kiume, kukomesha usaliti kwenye ndoa, kushinda bahati nasibu. Jinsi ya kuwasiliana na Sheikh Issa Sultan, unaweza kupiga simu namba ama kumtafuta kupitia WhatsApp kwa namba zifuatazo: 0762116248 au namba 0760778929. Pia unaweza kumcheki Sheikh Issa Sultan kwa ushauri mwingine. Mpigie muda wowote Sheikh Issa Sultan ili utibiwe. Hakika Sheikh Issa Sultan ndiyo kiboko yao na habari ya mjini.
Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika ambao tumetoka kuutazama siku ya leo kutokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa ni mtanange ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Hilal Omdurman kutokea katika nchi ya Sudan, ukiwa ni mchezo wa kundi A ambapo mchezo huu umemalizika kwa Yanga Sports Club kuweza kufungwa mabao 2-0, ambapo mabao ya Al Hilal Omdurman imepatikana katika dakika 63 kupitia kwa Adama Coulibaly, huku bao la pili likifungwa dakika 90 kupitia kwa Yasir Mozamil. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Al Hilal Omdurman wameweza kuondoka na alama tatu katika mchezo wao wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi dhidi ya Yanga Sports Club. Kwa hiyo tunaona Yanga wameweza kuangukia pua katika mchezo wao wa kwanza hatua ya makundi kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa mara baada ya mchezo huu kumalizika, kupitia afisa habari wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club ndugu Ali Kamwe ameweza kutoa maneno mazito kwa kipiki ambacho Yanga Sports Club wameweza kukipata, yani kuweza kufungwa bao moja mabao 2-0 dhidi ya Al Hilal Omdurman, ambako kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram wameweza kuposti matokeo ambayo Yanga wameweza kuyapata, kisha akaandika hivi: Alhamdulillah, akaweka na kiimoji cha kushukuru. Kwa hiyo tunaona Ali Kamwe amemshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo ambayo Yanga Sports Club wameweza kuyapata. Kama si Mwenyezi Mungu, basi kwa upande mwingine isingeweza kutokea ile. Kwa hiyo tunaamini wote katika mpira wa miguu kuna matokeo matatu: kushinda, kufungwa na kutoa sare. Kituo kinachofuatia kwa Yanga katika mechi yao ya pili ya ligi ya mabingwa barani Afrika, wanakwenda Algeria kucheza kwa dhidi ya MC Alger. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Yanga Sports Club mechi yao ya pili itapigwa mwezi Disemba pale nchini Algeria. Nini maoni, nini mtazamo kwa Yanga Sports Club kuweza kupoteza mchezo wao wa kwanza? Je, Yanga Sports Club wameweza kufeli wapi? Kwa sababu kupitia kocha mkuu Sead Ramovic ameweza kufungua na kusema kwamba wachezaji wake hawana fitness, yani kwamba hawawezi kucheza ndani ya dakika 90. Kwa hiyo tuambie bwana la comment, je, ni wapi Yanga ambapo wamefeli katika mchezo wao wa kwanza huu wa ligi ya mabingwa barani Afrika?